Hotelini. Walipokuwa wakiegesha gari, Mashauri aliona gari la babake limeegeshwa mahali hapo. Alijua babake yumo ndani. Alianza kuhisi vibaya. Alimtazama mwenzake akamwambia, "Wajua, sipendi kumfuata mzee wangu kiasi hiki. Je, kama aliye naye huko ni Cheiya, wadhani atanichukulia vipi? Kwamba nimeanza kumwinda ili nikamtaarifu mama?" Ngoswe alicheka taratibu kisha akamwambia, "Kasubiri katika sehemu ya mapokezi. Utamwona mzee wako akitoka akiwa na Cheiya. Kama huniamini sasa, basi utaniamini baadaye. Subiri hapa tu." Ngoswe aliingia ndani ya gari na kuondoka kwa kasi. Mashauri alisalia kuduaa pale. Aliona kochi kubwa pahali hapo akajipweteka pwete. Alikuwa mwingi wa mawazo. Ni mchezo gani huu ambao Ngoswe anamchezea? Babangu mzazi anaweza kweli kuwa na magugu kiasi hiki? Mimi bado sijaamini, lakini nitasubiri tu kuyaona maangufu hayo. Aliagiza bilauri ya maji ya sharubati. Aliyanywa taratibu huku macho yameangazia kwenye ngazi ya kwenda vyumbani. Kila mara yule mpokea wageni alimtupia jicho. Mashauri hakupenda jinsi alivyomtazama, lakini hakuwa na budi ila kungoja. Alimaliza kinywaji kile. Akrabu za saa zilizotundikiwa ukutani zikaangaza saa 10 jioni. Aliagiza kinywaji kingine. Sasa alikigugumia kwa pupa huku kichwa kikimwaga kwa wingi wa mawazo. Alimtazama yule mhudumu, akamwona bado anamtazama kwa njia isiyompendeza. Alipotimia saa 10:30, Mashauri aliona asiyotaka katu kuyaona. Alimwona babake akishuka kutoka orofa ya juu, mkononi amemshika Cheiya kama mkoba. Wawili hao walishuka ngazi taratibu, walikumbatiana na kunong'onezana maneno ambayo ni wao tu waliyafahamu. Mara wasimame kwenye ngazi wacheke, mara wapigane mapaja. Mashauri alisimama huku akisononeka moyo. Aliwatumbulia macho kama aliyemwona ibilisi na mkewe. Mashauri alitembea taratibu hadi kuwafikia. Aliendelea kuwakondolea macho. Kinywa chake kilikuwa kikavu, kikakosa kutoa neno hata moja. Waliinua vichwa kumtazama. Cheiya alimwachilia mzee huyo, akampita Mashauri mbio na kumpiga kumbo karibu amwangushe. Alimwaga nyayo na kutokomea bila kutamka neno. Alimsikia Mashauri akimuuliza, "Hapa ndiyo kazini? Nijibu wewe Kiokote, hapa ndiyo kazini?" Mashauri akamgeukia mzazi wake. "Jinsi nilivyokuheshimu baba, leo wanila kiburi. Kazi zote unazonituma kukufanyia, malipo ni haya? No, no, sio hivyo unavyofikiria. Listen, son." Sagilu alijaribu kumweleza lakini Mashauri hakutaka kabisa kumsikiliza. Alimwambia, kuanzia leo mimi sikutambui kama mzazi wangu tena. Kama ni urithi wako, mpelekee Cheiya mkaishi naye. Don't call me your son never again. Unasikia? Mashauri alifoka na kutoka pale mbio. Yule mpokea wageni alitazama sinema ile ya kuchukiza bila kutamka neno. Aseme nini na haja yake ilikuwa Sagilu alimfuata mbio akimsihi amsikilize, lakini Mashauri alijichoma kwenye teksi akafukuza mbio kutoka pale. Sagilu akaamua kuingia garini kwenda kumsaka Cheia alikokimbilia. Mashauri alijawa na hamaki sana. Makusi yaliyomfika hayakuwa na mfano. Alifuuza hadi nyumbani kwa Ngoswe. Huyu aliishi kwenye kasri kubwa peke yake mtaani Majuu. Aliishi maisha ya fawaishi. Hakushughulika kujisulubisha na kazi. Yeye ndiye aliyekabidhiwa mamlaka ya kukusanya kodi za majumba mengi yaliyomiliki Mtemi. Pesa zingine alizifuza kwa raha na anasa mbalimbali, ni chache zilizomfikia mzazi wake. Ngoswe alikusanya ushuru wa baadhi ya mashamba ambayo yalimilikiwa na wazazi wake huku akichukua kiasi kisichojulikana. Alikuwa mwana kidakidaki, akaengwaengwa na kudekezwa kupita kiasi. Ngoswe alikuwa na marafiki wa kitajiri aliotabibu nao. Wengi wao walikuwa wamekataa shule, wakaishi kama wafalme kwenye makasri ya wazazi wao. Wengine walikuwa na uraibu wa dawa za kulevya. Aghalabu ndiye aliyezifahamu njia zote za kupata dawa hizo. Hivyo alikuwa farisi wa biashara hii haramu iliyosemekana kupigwa marufuku nchini mwao. Ingawa aliagiza na kuonja dawa hizo, kamwe yeye hakuwa na uraibu wa kubugia mihadarati. Ngoswe alimiliki mtandao mkubwa wa mabingwa wengine waliomiliki biashara ulimwenguni. Aliwasiliana nao peupe. Wakuu serikalini hawakuwa na uwezo wa kumkamata wala kumshtaki. Kudiriki kufanya hivyo ni sawa na kumkumbatia simba. Dawa hizo hatari zilisambazwa nchini kwa siri, ziliuzwa hadi kwenye mitaa duni na mamlaka ambao walipatwa na Ngoswe au wenzake. Ziliuzwa hadi katika jela mbalimbali nchini, zikasambazwa hata na maafisa wa magereza wakisaidiana na mahabusu. Zilichuuzwa kwa siri katika shule na vyuo nchini, zikaharibu watoto na vijana wengi nchini. Wengine wakaishia kuwa wazumbe tu wasiojifahamu, wengine nao wakaacha shule, wakawa wanazururaji tu mijini. Sheria kali za nchi zilipitishwa kuhusu mihadarati. Sumu hizo zilikuwa tisho kwa usalama na ustawi wa nchi, lakini sheria hizo ziliishia kwenye mabuku ya serikali. Biashara hiyo ikazidi kunoga, vijana wengi wakawa wanapoteza maisha yao. Ngoswe aliwekeza fedha alizovuna katika biashara hiyo haramu kwenye majumba ya starehe na anasa. Alikuwa na vilabu vingi vilivyotapakaa mjini. Katika vilabu hivi, biashara za kila aina zilinoga. Vilabu vingine viliwameza vigoli wa mji usiku wa kuwapatika asubuhi. Kwa ufupi, Ngoswe alikuwa maliki wa pesa nyingi sana. Aliwastarehesha na kuwabadilisha warembo mbalimbali wa mji kila uchao. Pesa kwake zilijenga makao ya kudumu. Hey, nilikuambia nini? Fungua macho kaka, utazame ulimwengu vizuri. Mbona unaishi jana na babako aishi leo? Hey, hey, hey. Ngoswe aliendelea kumcheka Mashauri alipomwona jinsi alivyomuinua. Sasa umeamini au sivyo? Don't joke with some of these dot-com girls, my friend. Their thirst for money is unquenchable. Aliendelea kuigiza.
Mashauri aliketi na kushusha pumzi. Kwa utaratibu alitamka, "Ngoswe,